Irudi kwa upesi. Naomba macho irudi. Naomba macho irudi mfalme.
Mteule. Haya, Dembenya. Kuja. Dembenya.
Nilikwambia utapona, umeniona?
Mama Shifuna, unanitazama.
Ndio mteule. Nakuona.
Nimebeba nini katika mkononi mwangu?
Umebeba kuku.
Na hii pande ingine
Yai.
kazi tunaianza. Dada Sara amekutesa ya kutosha wakiwa na Mtume Aziz.
Ndio mteule.
Kabisa.
Hati yao ndio wanajua kuomba, hata sisi tunajua kazi.
Ndio mteule. Ndio mteule.
Hii ni yai nimebeba, hii ni kuku tumeibeba.
Ndio mteule.
Chenye anataka haitafanyika.
Ndio mteule.
Hati dada Sara anajua kuomba, kuku yangu ikibumburuka najua macho yako inaona, si ni kweli?
Nimeona.
Hii
Tunaenda wapi kijana?
Wewe twende tu, twende tu.
Tunaenda wapi?
Nakupeleka kwa mteule, twende. Twende.
Unanipeleka wapi na sioni?
Wewe twende, niko na wewe, nitakuelekeza, nitakuelekeza.
Wapi? Wapi?
Kuja huku.
Na hiyo sauti naishika lakini sikuoni. We ni nani kwanza?
Mimi Dimbenye mimi.
Oh, ule kijana anaitwa Zembenya.
Eh.
Asante, asante, asante. Na sasa tunaenda wapi?
Wewe twende, twende, nakupeleka, nakupeleka. Nitakuelekeza vizuri.
Wapi?
Siogope, nakupeleka kwa mteule, wewe usijali.
Ni sawa. Sasa mteule mwenyewe ako wapi?
Mteule mwenyewe utamuona, usijali.
Tuachilie kijiti yangu basi.
Wewe nitakuelekeza, twende, twende.
Wewe unanipotea. Siendi, siendi, siendi huko, siendi huko.
Huku ndio utapata usaidizi. Twende.
Basi wacha tukae hapa mteule akuje. Wewe unanipeleka wapi?
Nakupeleka kwa mteule.
Sioni, sioni mimi.
Nitakuelekeza, twende.
Siendi mahali mimi. Wewe unanipeleka wapi? Wachana na kijiti yangu.
Twende na twende nakuelekeza. Uko kwa mkono safe eh?
Ni sawa.
Eh. Sasa usijali.
Na sasa mteule ako wapi?
Mteule yuaja, mteule yuaja.
Hatujafika? Tumefika.
Eh, tumefika hapo sasa.
Sawa. Sasa ni wapi?
Sasa utaketi.
Wapi? Naketi kwa nini? Kwa nini unaniambia nikae chini?
Utaketi tungoje mteule. Utaketi tungoje mteule.
Hapana, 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 hapana. Wewe unataka kuniua ama unanipeleka wapi?
Siku
Unaniambia mteule. Kwa nini mteule mwenyewe aongei?
wacha, unajua mteule alifufuliwa, akaongezwa nguvu na mfalme. Sasa yuaja ndio upate uponyaji, upate kuona eh?
Hizi macho zinaniuma, macho zinaniuma.
Sasa ngoja mteule atakupa dawa.
Ni sawa.
Eh, unajua saizi ako na nguvu, aliongezwa nguvu na mfalme kabisa.
Na usiwachilie kijiti changu wewe, ni nini?
Keti kwanza, keti kwanza tafadhali.
Siwezi kukaa chini. Unaniambia wewe ni Zembenya na sauti nashika, lakini wewe sikuoni. Ndajuaje ukweli wewe ni wewe?
Ni mimi mteule akija utapata kuona na utaniona.
Hapana, hapana. Sawa, wachana na kijiti yangu basi.
Keti kwanza mama, keti, keti kwanza.
Wachana na kijiti yangu. Mbona sikupati hata sikukusi mguu? Iko wapi mguu yako?
Huyo ndio huyu mimi, ndio huyu mimi. Naomba uketi, naomba uketi.
Unataka kuniua?
Siwezi kuwa tunangoja mfalme, tunangoja mteule.
Hapana, hapana, hapana. Umetumwa, unaweza kuwa umetumwa hata na dada Sara ukuje uniue wewe.
Nimetumwa na mfalme, nimetumwa
Umetumwa na nani?
nikuje nikuelekeze kwa mteule. Sasa ni hapa, keti tukamngojee.
Sasa naketi wapi?
Keti tu hapa, keti tu hapa.
Wewe ni jambazi, unatumia sauti ya Zembenya.
Nataka uniamini, nataka uniamini, nataka uniamini.
Iko wapi kichwa yake na...
Ni mimi.
Oh, nimeona ile kitu iliwekwa na mfalme hapo.
Ni mimi. Sasa keti,
Basi nishikilia nikae chini. Naketi wapi?
keti tu hapo pole pole.
Usiende. Nipe kiti changu.
Siendi, siendi. Tunangoja mteule.
Hii macho inaniuma.
Ngoja mteule yuaja, utapata kuponya.
Ni sawa, acha tumngojee.
Eh.
Na mbona amechelewa kuja?
Sasa unajua ako na nguvu mingi. Hakuji tu hivyo haraka.
Na ukumbuke Viatu zangu zilibaki huko kwa kina Mtume Aziz. Sasa sijui tutaingiaje kwa ile shamba tuende tuchukue viatu zangu.
Hiyo si hata tunaweza organize vijana wengine waende, ama
Ngoja kwanza nitibiwe nione kama macho zangu zitaona basi.
we lazima uone. Nataka uamini mteule.
Basi tusimame, unakaa ni kama unataka kuniitia watu. Simama hapa.
Mimi niko hapa na wewe, tunangoja mteule, usijali.
Kwa nini unasonga songa?
Tunangoja mteule.
Unasonga songa, mguu yako iko wapi?
Niko hapa, niko hapa, niko hapa.
Mguu. Nimeona. Sasa tungoje mteule basi.
Usiwe na wasiwasi na usiwe na haraka.
Kwa maana niliambiwa mteule alifufuliwa na mfalme.
Alifufuliwa na mfalme, akaja akaongezwa nguvu zaidi.
Na hii ni nini? Hii ni nini nakatalia hapa? Hii ni nini?
Hii ni mimea tu,
Nini? Kwa nini inanisumbua?
hizo ni za mteule, wachana nayo. Hizo ni za mteule, achana nayo.
Sawa. Sawa.
Sasa ngoja mteule, mteule saizi nakwambia ako na nguvu,
Atakuja kunitibu nione.
anakuja tu hivi, tutapata suluhu.
Na we mbona ulienda Tanzania ukapotelea huko? Ndio maana unaona tunapikwa vita huku na dada Sara. Mbona hukukuja mapema? Mpaka nakuwa kipofu.
Huko tulienda tukalemewa.
Ni sawa, wacha mteule akuja atuambie.
Unajua hata watu walikuwa wanafikiria, oh, mteule hata haifufuka, amefufuliwa na mfalme akaongezwa nguvu zaidi.
Wakati niligeuzwa kipofu, nilijaribu mfalme alipiga simu yangu nikiwa kwa mizimu, nika receive. Nikauliza ni nani, akaniambia mimi ni mfalme. Akaniuliza shida nini, nikamwambia macho zangu nimekuwa kibofu. Kuna mtu anajiita Mtume Aziz ndiye alinifanya kipofu. Akaniambia wacha hata tulikuwa tumeenda kufufua mteule anakuja. Nimeteseka ya kutosha na hii macho. Na usisonge mbali, songa hapa.
Mateso yanaisha.
Songa hapa, songa karibu na mimi, songa hapa, songa hapa.
Ngojea mteule yuaja.
Songa hapa hapa, nataka kunikusikia hapa.
Niko hapa, niko hapa na wewe. Nataka uniamini, nataka uniamini.
Songa hapa, songa huku.
Sitakuacha hapa.
Songa huku. Hapa.
Usiniumize na kijiti.
Nakungojea basi.
Ngojea mteule, mteule yuaja.
Ni sawa.
Nakwambia unaamini na unapona.
Dada Sara atajua hata sisi wenyewe tuna nguvu zetu.
Raundi hii nakwambia yale maombi yake yote,
Atastuka sana, atastuka sana akiniona ninaona. Mbona watetemeka? Mbona watetemeka? Unataka kutoroka uniache hapa?
nguvu zake.
Nguvu za nani?
Mteule
Habari zenyu?
Ah, huyo ni mteule. Mzuri sana mteule.
mzuri, mteule
Na ako wapi? Ako wapi?
Habari mama Shifuna,
Ako wapi? Mzuri, uko wapi?
nimewadia hapa.
Wapi wapi?
Naona kumbe dada Sara amekugeuza kipofu kweli.
Niligeuzwa na huyo mtu anaitwa Mtume Aziz kwa ajili dada Sara akiomba mtume anatokelezea. Mbona nasikia sauti na sikukusi na mtu yangu?
Mama Shifuna,
Na mteule.
lazima macho itarudi. Naomba utulie kabisa.
Nimetulia mteule.
Nimeona kijana amekushika.
Amenisaidia hata ni venye amenipata kwa barabara hata hakuwa anajua ni mimi.
Kazi sasa ndio naianza.
Ndio mteule.
Naomba utulie vile umetulia mama Shifuna.
Nimetulia mteule.
Anaitwa Dembenye.
na mteule,
Naomba uache mama Shifuna mkono,
Anaweza toroka.
hawezi toroka.
siwezi nikatoroka.
Kazi ni yangu sasa mama Shifuna. Naomba utulie na uweke kijiti chako hapa tu chini.
Nimetulia. Sasa hii ndio macho yangu naiachilia ache mteule.
Usijali mama Shifuna, mimi nimerudi, niko na wewe. Dada Sara aliona ameniua, lakini mfalme amenirudisha.
Sasa ni kupambana na yeye. Hakuna chenye atapata. Hata afanye nini, atajua niliteuliwa na ninafaa kufanya naye kazi vile inatakikana. Hati yeye ndio msimamizi kwa nyumba yake. Anatumia Eric wakiwa na huyo mfalme Aziz.
Fanya kazi mteule.
Sasa kazi tunaianza. Anaitwa Mama Shifuna.
Naam mteule.
Naomba utulie. Niko na bidhaa zangu hapa zinataka kufanya kazi. Kijana mdogo, hii unaona ni nini?
Ni kuku huyu.
Lazima macho ya mamake irudi. Naomba ushike hivi ukiangazia mfalme. Usiwache kuku langu ikatoroka. Anaitwa Mama Shifuna. Naitwa Dada Sara. Dada Sara, kazi naianza kwa sasa. Kazi tunaianza kwa sasa. Hapa hii ni yai yangu. Mfalme, nataka urudishe macho ya Mama Shifuna. Tutafanyaje kazi na hana macho? Na uliniambia nikirudi lazima maneno yangu itimie. Naomba macho irudi ya Mama Shifuna. Naagiza macho kwa mara ya kwanza, naagiza macho kwa mara ya pili, naagiza macho kwa mara ya tatu. Lazima uone Mama Shifuna.
Ndio mteule.
Mfalme, nimefuata agizo ya kwanza. Naomba macho ya Mama Shifuna. Anaitwa Dada Sara. Aliteuliwa na Mungu. Mimi niliteuliwa na mapepo. Naomba macho ya Mama Shifuna irudi. Nazunguka kuku yangu mara ya kwanza, nazungusha mara ya pili, nazungusha mara ya tatu. Naomba macho irudi kwa upesi. Naomba macho irudi. Naomba macho irudi, mfalme.
Mteule. Haya, Dembenya. Pita. Dembenya.
Nilikwambia utapona, umeniona?
Mama Shifuna, unanitazama.
Ndio mteule. Na kuona
Nimebeba nini katika mkononi mwangu?
umebeba kuku,
Na hii pande ingine,
yai.
kazi tunaianza. Dada Sara amekutesa ya kutosha wakiwa na Mtume Aziz.
Ndio mteule.
Kabisa.
Hati yao ndio wanajua kuomba, hata sisi tunajua kazi.
Ndio mteule. Ndio mteule.
Hii ni yai nimebeba, hii ni kuku tumeibeba.
Ndio mteule.
Chenye anataka haitafanyika.
Ndio mteule.
Hati dada Sara anajua kuomba, kuku yangu ikibumburuka najua macho yako inaona, si ni kweli?
Nimeona.
Hii kuku lazima ikutane na dada Sara pamoja na kijana yake Eric.
Ndio mteule.
Lazima tumwangamize wakiwa na mamake Mtume Aziz.
Ndio mteule.
Lakini tunaagiza vijana waende wamdunge sumu.
Ndio mteule.
Kuku yangu ikienda, vijana wanajiandaa waende penye mamake Mtume Aziz ako.
Ndio mteule. Ndio mteule.
Si wamekupoteza macho?
Ndio mteule.
Sasa mamake Mtume Aziz lazima apitie machungu vile umepitia.
Ndio mteule.
Niliongezwa nguvu na nguvu zangu haziendi bure. Kuku na kuamuru uende penye mamake Mtume Aziz ako. Nimesema uende kuku. Kuku nimesema uende na kuamuru uende. Kuku enda. Ndio. Sasa tunataka kupambana. Iwe ni saa 3, iwe ni saa 4 ya usiku, lazima tupatane na dada Sara.
Ndio mteule.
Dada Sara amenitesa sana. Dada Sara amenitesa sana.
Hiyo maombi yake lazima tung'ang'ane nayo yeye.
Thembenya, nitawapeleka mpaka kwa hiyo shamba mahali wako, na tunataka tuende tuwapate mwenye tutapata.
Yes. Nakwambia raundi hii hataweza.
Kama ni Eric ako atatupeleka mali mamake yuko.
Hiyo ni lazima.
Mamake yuko.
Nayo wale vijana nilituma kwa nini, kwa hospitali, niliwapea 30,000 waende waonge ule jamba, wale waonge soja. Soja akakataa pesa. Sasa Thembenya, nataka utafute vijana wengine watatu, mkuwe vijana sita.
Vijana wapo.
Mkifika pale mpe ule kijana pesa akatae, watatu wamuinue waende na yeye na watatu waingie ndani.
Kabisa.
Hapo umegonga ndipo Mama Shifuna.
Wapo.
Sasa mteule, nataka mamake Mtume Aziz atungwe poison ya kukeusha mwili yake ikauke kabisa na ikue black,
Hapo.
Lazima adungwe poison.
Mwili kwenye usi kabisa.
ndio dada Sara afike kwa uchungu akuje kwetu tufanye kazi. Ama niache Thembenya?
Kabisa. Yeye lazima atujoin.
Hiyo ni kweli, lazima arudi hapa kilindini mwetu
Dada Sara lazima atujoin.
Unaweza kumbuka tuking'ang'ana wakienda kutafuta sijui ni Abigail ama ni nani,
tufanye kazi.
Huko.
mtume akapasua nyungu. Unaweza kumbuka? Sasa ile kitu iko hapa, hakuna mtu mwenye anatusikia hapa, ni kwa kichaka.
Nakumbuka vizuri kabisa.
Hapa hakuna mwenye
Tuko watatu.
Dada Sara tunataka kung'ang'ana na yeye mpaka wachane na maombi,
anasikia chochote.
Maombi atujoin.
Lazima awache maombi.
atujoin. Kwa maana hata wewe Tanzania tumesema kazi ilikuwa mbaya kwa ajili ya dada Sara.
Atujoin. Kabisa.
Dada Sara anaomba mkijaribu kwenda kuchukua watoto wafanyiwe sacrifice, watoto mnapatikana na watoto, mnakimbia, mnaacha watoto.
Ni kazi yake na tunajua. Kazi ni ngumu.
Sasa kazi kwako mteule.
Hapa tunafunga dada Sara na maombi yake. Zungusha kushoto na zungusha kulia. Sema dada Sara,
Dada Sara, dada Sara,
tunakuhitaji hapa kwetu.
tunakuhitaji hapa kwetu.
Iwe ni ngumu ama rahisi,
Iwe ni ngumu ama rahisi,
tuwe kitu kimoja. Nikifunga nawe unafunga.
tuwe kitu kimoja.
Dada Sara, hii ni nguo nyekundu,
Dada Sara, hii ni nguo nyekundu.
naomba urudi tufanye kazi
Naomba urudi tufanye kazi
kwa haraka.
kwa haraka.
Mfalme anakuhitaji.
Mfalme anakuhitaji.
Dada Sara, usifunge.
Dada Sara,
Wacha mimi namalizia nikisema, dada Sara, tumekupa siku ya kurudi kufanya kazi. Hii ni ishara tunasema dada Sara arudi. Kazi yetu tumeimaliza.
Sasa mteule, viatu zangu zilibaki kule kwa shamba,
Ndiyo, viatu naziona hutazipata, usiwe na wasiwasi.
usiwe na wasiwasi hata kidogo.
na ile kitu nataka ikifika saa 1 ikielekea, nataka tuende mahali pale, either tutapata Eric ama tupate mama yake.
Hiyo lazima tutapata mmoja, dada Sara ama Eric.
Na tukipata Eric, tuende tumwambie atupeleke mahali dada Sara yuko, na
Yuko.
Hiyo ni kweli.
tukipata dada Sara tutaweka kisu mpaka mtoto wake akubali, tunaenda kufanya naye kazi, na akikataa tuna
Finish.
wacha, naweza enda, tunataka kwenda kupanga kazi,
Kazi nimemaliza. Si umerudisha macho, hata hujachezea wangwana kidogo. Si ungekula rumba kidogo, wangwana wafurahie.
Na umepata macho
tutacheza si sahi.
Una macho imerudi.
kabisa. Nakwambia, nilikwambia utapona. Wewe uko unanishuku, oh, unanishuku. Oh.
Nani kama Mama Shifuna? Mimi mwenyewe.
Kazi ndio tumeianza.
Mama yao.
Kazi ndio
Tumeanza.
kazi tumeia.
Mteule.